Habari za mchana. Sisi kama Polisi Tanzania, awali ya yote pia tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuingia hapa jijini Dar es Salaam salama salmin, tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Technical bench, wachezaji na viongozi tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu siku ya kesho.
Labda pamoja na timu pamoja na benchi la ufundi, mnainusuru vipi alama mliokuwa nao ni alama 22, na kesho mnaenda kukutana na timu ambayo pia nayo inatamani au sikutamani, wanataka kupata alama 3. Vipi mtaingia kwa tahadhari?
Kikubwa tutaingia kwa tahadhari, lakini tumekuja kupambana ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu hatuko kwenye nafasi nzuri, ila kama technical bench tumeandaa timu vizuri kwa ajili ya kuja kupambana.
Swali kwa mwalimu,
Na kochi, ulisema kwamba mmejiandaa kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya Simba. Inaonekana katika ukiangalia katika msimamo imeshashuka hivi, ingawa japo mna nafasi katika michezo iliyobakia hiyo, mnaweza walau mkapata matokeo mkasalia katika ligi au kucheza playoff. Labda hili kwenu nyinyi benchi la ufundi pamoja na wachezaji kulipa kipaumbele gani kuweza kuhakikisha katika huo mchezo mnaibuka kupata ushindi, wakati huo Simba wenyewe wapinzani wenu hawa wameshaweka kwamba katika michezo iliyosalia yote licha ya kupoteza ubingwa, kutopata ubingwa msimu huu kwamba washinde?
Sisi kama Polisi Tanzania tunasema haijaisha mpaka ishe. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuja kupambana siku ya kesho tuweze kupata matokeo. Kama benchi la ufundi tumeandaa vizuri kabisa wachezaji wetu, hatuna wasiwasi nao. Tunategemea dakika 90 zitatupa matokeo siku ya kesho.
kuna majeruhi yoyote ndani ya kikosi ambao watakosekana mchezo wa kesho?
Katika wachezaji wote ambao tumewasajili wako vizuri na tumekuja nao wote. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kama benchi la ufundi kuteua wale wachezaji watakaotuwakilisha. 11 watakaoanza na wale 9 watakaokuwa kwenye runinga pale.
Swali. Kuna mtu mwenye swali?
Labda pengine mbinu gani ambayo mmeiandaa kwenda kuwakabili Simba ambao wanaonekana ni timu ambayo iko very strong?
Kwanza tunawaheshimu Simba, lakini masuala ya mbinu na ufundi ni kazi yetu sisi na wachezaji wetu. Hatuwezi kuliweka hadharani hilo.
Ni mikakati gani ambayo mmeipanga kulingana na wachezaji wenu? Kwa sababu nafasi kubwa zinazoangaliwa ni zile za kutengeneza, mwisho wa siku zinapotea. Mikakati ipi ya mwalimu ambao kesho utaingia nayo ambao tuhakikishe kwa wapenzi wa soka, washabiki wa Polisi Tanzania kwamba wawe na matumaini?
Kikubwa kama technical bench, yale mazuri ambayo yanajitokeza kwenye mchezo tunaendelea kuyaboresha, na yale mapungufu tunafanyia marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi ili wachezaji waweze kufanya vizuri.
Kwa hiyo kesho tutegemee ni mchezo wa tofauti.
Mchezo wa tofauti na utakuwa na ladha yake.
Ndio.
Karibuni sana kuja kushuhudia.
Asante sana mwalimu. Sasa tunapisha.